Naitwa ndugu Nasib Richard Mwaifunga, natoka ofisi ya Waziri Mkuu, sehemu ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, katika kitengo cha uratibu, uhamasishaji na uwezeshaji vijana kiuchumi. Mimi ni mratibu wa masuala haya. Awali ya yote niseme kwamba naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anashughulika na masuala ya kazi, ajira na vijana, Mheshimiwa Anthony Mavunde ilikuwa awe pamoja na sisi pamoja na katibu mkuu kutoka ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, lakini kwa bahati mbaya ya majukumu ya kikazi wametakiwa wote kuwepo, waandamizi hao kuwepo mkoani Dodoma kwa masuala muhimu kidogo ya kiofisi. Kwa msingi huo wanasikitika kwa nini hawako pamoja na sisi, lakini mchakato wetu na shughuli yetu ya leo wanaibariki. Kwa namna kipekee kabisa nianze kwa kuwashukuru waandaaji wa hii event. Nizishukuru hizo taasisi zetu 13 za vijana kama zilivyotambulishwa na mwenyekiti wa kamati ya mapishi. Niwashukuru kwa sababu wamefanya jambo la msingi. Ni jambo la msingi kabisa kwa kutuletea hii ilani ya vijana. Ni wazi kwamba wote tunatambua kwamba masuala ya vijana ni masuala mtambuka, ni masuala ambayo yanagusa nyanja mbalimbali, na kwa kuzingatia changamoto ambazo zinakabili au zinawakabili vijana katika kujiletea maendeleo, ndio msingi uliowapelekea hawa wenzetu wa taasisi zetu 13 za vijana kuja na huu mpango ambao tunaita ajenda ya vijana. Nimeambiwa tutumie ajenda, na mimi nafurahi tukitumia ajenda kwa sababu tukisema ni ilani ya vijana, kwa sababu vijana tuko katika kada tofauti tofauti. Kuna wale wenye uelewa wa kutosha, kuna wenye uelewa wa kati na uelewa wa chini. Mtu mwingine anaweza akadhani ukisema ilani it's all about politics. Kwa hiyo labda ikikaa ajenda inaweza ikawa inaeleweka vizuri, lakini niwapongeze kwa namna ya kipekee, na pia nimpongeze mkurugenzi wa TBI, mnaita Tanzania Bora Initiative, kwa kusimamia huu mchakato vizuri na kwa namna alivyoshirikiana na serikali kuhakikisha ajenda yetu ya vijana inakuwa yenye mashiko na inaakisi uhalisia wa masuala ya vijana. Nasema hivyo kwa sababu nimeambiwa kwamba ulifanyika utafiti uliojumuisha mikoa yote ya Tanzania. Kwa msingi huo, ni imani yetu kwamba ajenda hii imeakisi masuala muhimu ya vijana na ni sauti ya vijana wote Tanzania. Na pamoja na mambo mengine, ajenda yetu hii imebainisha mambo muhimu yanayohusu dira ya Tanzania, dira ya miaka 5. Ni wote tunatambua kwamba dhamira yetu ilikuwa kwenda katika uchumi wa kati, lakini uchumi wa viwanda ambao kwa sasa tumekwisha ingia katika uchumi wa kati na tunaanza kuanza safari yetu kuelekea uchumi wa viwanda ambao tunategemea vijana ndio wawe driving force wa kuifanya Tanzania ielekee katika uchumi wa viwanda. Ni wazi kwamba ajenda yetu imeainisha vipaumbele vikuu vitano. Ukiisoma Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana au rasimu ya marekebisho au mapitio ya Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana tunayoifanya sasa hivi, ina vipaumbele takriban 10. Mwanzo tulikuwa na vipaumbele 12, tukaenda tukaviunganisha tukapata vipaumbele 10. Lakini ukiangalia ajenda yetu hii ya vijana tunayokwenda kuizindua muda mchache, ina vipaumbele vitano ambavyo vimeakisi vipaumbele 10 vilivyopo katika ilani, vilivyopo katika sera au mapendekezo ya Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana. Kwa msingi huo, ilani hii Au vipaumbele vilivyoainishwa katika ilani ajenda yetu ya vijana ni vipaumbele vya msingi ambavyo vinakwenda kuchangia kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wa masuala ya maendeleo ya vijana na kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa ndio driving force ya maendeleo yetu. Katika ajenda yetu viko vipaumbele vitano. Vipaumbele ambavyo vimezingatia changamoto ambazo vijana wanakumbana navyo katika kushiriki kikamilifu katika kuiletea Tanzania maendeleo. Changamoto zilizoainishwa ambazo zinaakisi vipaumbele vyetu ni katika maeneo ya ajira, afya, elimu, uongozi, habari na nadhani nimetaja zote, eh? Yes.
Mimi ni mwakilishi wa vijana kwenye bodi ya ushauri wa vijana wa Umoja wa Afrika chini ya ofisi ya mwakilishi wa vijana wa Umoja wa Afrika. Just to turn a bit of the tables, ideally I'm here to share some insights, key insights on advancing youth democratic engagement, national, regional, and continental level. To just start off a bit, I think most of the young people have been disconnected in a sense that vijana wengi bado hawajachangamkia fursa ipasavyo katika uwakilishaji wao katika ngazi ya taifa, ngazi ya kikanda na ngazi ya Afrika.
So my name is Beatrice Marandu yet again, Regional Coordinator for YouLead Program. And so the YouLead Program is East Africa Youth Leadership flagship program. And it is a regional program seeking to unlock youth leadership for a prosperous region in the spirit of leaving no youth behind. It is a collective action youth program hosted at MS Training Center for Development and the East African Community. It is co-owned and supported by YouLead Consortium state and non-state partners across the East Africa. Our program cuts across two thematic areas, youth and politics and youth and business. Under youth and politics, we aim to build youth leaders' capacity and putting mechanisms in place for holding them accountable during their time in office. So to ensure all of the ideas and efforts put to put youth up front are being followed through. Under youth and business, we work with young entrepreneurs in the East African community to build strategies on how they can position themselves to maximum benefit of the youth existing policy frameworks with regards to the East African Common Markets Protocols and etc. Some of the programs specifically under Youth in Politics include the East Africa Youth Manifesto. So we hope to compile youth ideas across the region. For instance, today, Tanzania has managed to launch its National Youth Manifesto. So we hope to replicate this effort across the East Africa and launch a regional Youth Manifesto. Then we hope to have Young Leaders Performance Peer Review Conference. This is a mechanism put in place to hold young leaders accountable of every action and every promise they make to youth across the region, starting from the national level and into the region.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.